وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingine tena tunakutana. Nilikuwa nikiendelea katika kisa kinachosema sahaba alikuwa amefunga katika mwezi wa Ramadhani kama huu mwezi tuliokuwa nao, na akashindwa kuvumilia, akamtaka mke wake amwingilie katika mwezi wa Ramadhani, akamwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Habari ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa hukumu, anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo, ama aachie maskini, alishe maskini 60, ama aachie huru wafungwa huru. Alivyoulizwa na Mtume, kwa nini umemwingilia huyu mtu na unatakiwa kufunga miezi miwili mfululizo? Akasema, ya Rasulullah, siwezi. Kwa nini? Kwa sababu mwezi mmoja nimefanya kosa ndani ya mwezi mmoja, nitaweza kuvumilia katika miezi miwili mingine? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi achie maskini 60 huru. Akasema, siwezi mimi kuachia maskini 60 huru, sina uwezo huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia tena akamwambia, basi walishe maskini 60. Pia huyu mtu akasema, ya Rasulullah, mimi ni maskini, siwezi kufanya hilo. Pia hilo la kulisha maskini mimi sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, masahaba akamwambia, leteni tende. Akachukua nani za tende akampa, akamwambia, nenda kawalishe maskini 60. Huyu kijana akamwambia, ya Rasulullah, katika hii kijiji changu mimi ninachokaa kuna mtu alikuwa maskini kuliko mimi? Hebu angalieni rahma ya Uislamu. Akasema kuna mtu katika kijiji hichi, mtaa huu ninaokaa, alikuwa maskini kuliko mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akacheka, akasema chukua ule. Mafunzo tunayopata katika hii hadithi haina maana leo Muislamu uende kuzini, uende kuslipu na mke wako mchana wa Ramadhani alafu utarajie kupewa sadaka kama huwezi kuachia maskini, kulisha maskini ama kufunga miezi miwili alafu ile zawadi upende. Hiyo si malengo yetu. Tunataka kusema hii dhambi inatokana na mtu katika nia yake, itoke kwa moyo wako kwamba umeshindwa kikweli. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu wakati huo Mwenyezi Mungu anamteremshia wahi, anambia ni kweli huyu ameshindwa, na ni kweli mtu huyu hawezi kulisha maskini 60, na ni kweli mtu huyu katika kijiji chake hakuna mtu ambaye alikuwa ni maskini kuliko yeye. Mtume akasema chukueni hiyo sadaka mumpeni tena. Angalia, mtu amefanya dhambi, amesamehewa kufunga miezi miwili mfululizo, ameambiwa alishe maskini 60, amesema siwezi, sina uwezo. Ameambiwa atoe sadaka kulisha maskini 60, amesema sina uwezo, akapewa sadaka kuwalisha maskini, akasema hakuna mtu ni maskini katika kijiji hichi kunishinda mimi. Na Mtume wa sallallahu alayhi wasallam akasema basi chukua hiyo, akawa akicheka. Hii ndio rehma. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hawakutume Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote. Na Mtume Muhammad hakuishia hapo. Katika masuala ya rehema yake iliendelea mpaka kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wakati wasiokuwa Waislamu wakitarajia vita vikipigana na Waislamu, kwamba Waislamu wakiwa ni Waislamu watawatesa wasiokuwa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokamata mateka aliwaachia huru, na akataka akawauliza, mna uhuru, mkitaka mbaki katika Uislamu, mkitaka kurudi katika dini yenu. Hiyo ni masi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake, na the way alivyokuwa akisolve problem inaonyesha huyu ni kwa kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni nani anaweza kufanya mkataba wa Hudaybiyah ambaye aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati hizo? Leo tuna Marekani na nchi mbalimbali za European country na Africa wanasema peace treaty, mkataba wa amani. Mtume amezifanya sana. Mkataba wa Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandikiana na Mayahudi na Manasara kuwa na amani kwa muda wa miaka takriban 8 mpaka 10. Na ukiangalia condition, masharti yaliyowekwa, masharti yalikuwa ni magumu kwa Uislamu. Mpaka Umar ibn Khattab akamwambia Rasulullah, sisi hatuko katika haki. Maana mfano sharti la kwanza ilikuwa inasema Mkristo ama Myahudi akisilimu akija kwa Uislamu, wakimtaka wana haki ya kumchukua. Muislamu akienda katika ardhi isiyokuwa ya Uislamu anazuiliwa kule, hatuwezi kwenda kumchukua. Alafu pia vile vile katika muda huo walika tu miaka 8 mpaka 10. Mtume sasa alikuwa anaelewa, anasema long term objectives, malengo ya muda mrefu.
Kwamba mimi naangalia Uislamu kuendelea, kwa sababu Uislamu historia inaonyesha umeendelea sana wakati wa amani kuliko wakati wa vita. Yaani wakati wa amani Uislamu ndio ulienea sana kuliko wakati wa vita. Kwa nini? Ndani ya hii miaka 8 mpaka 10 Waislamu walikuwa karibia 90,000 wameshafika 90,000 ama 190,000 au na zaidi. Na walivunja mkataba ni Mayahudi. Mafunzo gani tunapata katika mkataba wa Hudaybiyah? Kwanza, funzo la kwanza, kupata kiongozi leader ambaye ni mzuri sana, ana elimu, leader ambaye anaona mbali, kiongozi ambaye anaangalia mbali, kiongozi ambaye haangalii tu kwa muda mfupi wala haangalii mambo kwa nafsi yake. Wale Mtume alivyosema sahaba akienda kule kwa makafiri abakie kule, alikuwa anajua kwamba huyu sahaba wangu nimemtrain vizuri, kana kwamba haezi kuritadi. Hiyo ni moja. Pili, yule alosilimu kikweli akanifuata mimi akaniamini mimi kama Mtume Muhammad, wakimchukua yule mtu haezi kurudi akawa tena ni Mkristo ama Myahudi. Tatu, kule watakuwa kwa watu wawili, mmoja ambaye ni Muislamu wa asili ambaye imani yake ni very strong, na huyu mwingine ambaye ni Muislamu alosilimu. Hawa wawili, huyu anampiga brush huyu ndugu yake, imani yake inapotereka, anapoulizwa maswali na wenzake anakuja kwa huyu, huyu anasafisha. Kwa maana nyingine ni kama ni aina ya dawa Mtume aliituma kuwatumikizia sehemu nyingine, state nyingine, mji mwingine ambao wao hawapo, kwamba tuna watu wawili tumewatuma kule, mmoja ni Muislamu na mwingine ni Muislamu. Na la nne, ilikuwa hakuna vita, mtu ana uhuru wa kusilimu wakati hiyo. Mayahudi na Manasara walikuja kuangalia wakagundua kwamba population ya Uislamu unaongezeka kwa kasi sana. Wao ndio walovunja mkataba wa Hudaybiyah. Wao ndio walovunja mkataba. Kwa nini wameuvunja? Wameona Uislamu unakuwa, kwa wao wakitumia kuthreaten watu, kuwapunish. Na hapo walipovunja mkataba wa Hudaybiyah haikusaidia kitu. Kwa nini? Waislamu walikushafika kuwa ni wengi sana. Mkataba wa Hudaybiyah ikazaa kitu inaitwa Tabuk Expedition, msafara wa Tabuk. Ilivyozaa msafara wa Tabuk, makafiri walivyoona population ya Waislamu ni kubwa, wakaingiwa na hofu ya kupigana vita. Tabuk Expedition ikazaa kitu inaitwa Fathu Makkah, ufunguzi wa Maka. Kwa hiyo ufunguzi wa Maka ulikuwa ni mrahisi. Ufunguzi wa Maka haukuwa kwa yenyewe, yani imeanza yenyewe kwamba leo tunaenda kufungua ufunguzi wa Maka, bali ufunguzi wa Maka ulizalishwa na mkataba wa Hudaybiyah. Angalia long term objectives ya Mtume alikuwa naye sallallahu alaihi wasallam. Ni kiongozi ambaye alikuwa anaangalia mbali sana. Ameanzia na mkataba wa Hudaybiyah, aim yake long term objectives, mission statement, mission yake ilikuwa ni kufungua nini? Fath Maka. Lakini hakuanza direct na kwenda kufungua Fath Maka. Kwa sababu gani? Wakati ile Waislamu walikuwa ni wachache, hawalikuwa hawana nguvu, ilikuwa hawana imani ya kutosha. Kwa hiyo watu wangerudi hata katika dini zao, lakini alienda taratibu. Na hivi ndio tunatakiwa sisi Waislamu pia tuwe tunafanya. Uvumilivu wake kwa watu wanaomtukana. Usiwatukane wale watu ambao wanaomtukana Mtume wa Mwenyezi Mungu ama wanamtukania Mwenyezi Mungu. Wewe usiwatukane wale watu ambao wanaomba miungu yao ya uongo, wasije kwa kutukania Mungu wako ambao ni wa kweli. Hii inaitwa tolerance katika worship, kuvumiliana katika kuabudu. Yaani wewe ni Muislamu, fanya ibada yako, fanya dawa. Lakini yule naye anaabudu sanamu lake, wewe cha kufanya ni mpige dawa, msilimishe, mlinganie, lakini sio kwenda na kumpiga. Kupiga is not solution. Solution ni kumchukua huyo mtu. Sisi mshairi anasema walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin khairun min kulli adyanin bariya dina, hakika nimefahamu kwamba dini ya Mtume Muhammad ni dini bora kuliko dini zingine zote. Kama dini ya Muhammad ni bora kuliko zote, na Qur'ani imesema amemtuma Mwenyezi Mungu, amemtuma mtume wake kwa haki, liyudhhira ala dini kulli, ili ishinde dini zingine zote. Ishinde vipi? Masuala ya kisiasa Uislamu huo ndio the best. Masuala ya kitamaduni huo ndio the best. Masuala ya kiuchumi huo ndio the best. Kwa nini hatutumii riba Waislamu? Masuala ya belief, imani, tuwe ndio the best. Lakini leo Waislamu ndio tumekuwa tukitukanwa matusi makubwa na wasiokuwa Waislamu, na wakitutuhumu kwamba sisi ni wafanyaji wa vurugu na si watu wa kuleta amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa mitume wengine hakuwa mwenye kusoma wala kuandika. Ndio tunasema huyu ni afdalul bashari fil alam, ni mbora wa mitume duniani. Na hili ni jawabu kwa madai ya atheist. Atheist ni watu wanaosema mulhidin, kwa Kiarabu wanaitwa mulhidin, ni watu wanasema hakuna Mungu. Tunawajibu kwamba Mtume Muhammad ni mbora wa viumbe wote, hata wao wenyewe. Kwa nini? Hakuwa anajua kusoma wala kuandika, lakini ameweza kufanya mambo ambayo leo hii tuko katika 21st if is not 22nd century, karne ya 21 kama si karne ya 22 ya science and technology, ambaye Mtume Muhammad amefanya mambo katika karne hizo sijui ni ya 4 huko mpaka sasa. Leo watu ndo wamefungua katika university na wanajisifia. Mtume Muhammad amezungumza mambo chungu mzima katika Quran. Suratul Kahf amezungumza masuala ya hadid, vipi watu kuchoma iron na gold katika kutengeneza ukuta uliokuwa mzito sana huwezi kuvunjika, kuchanganya shaba, kuchanganya chuma na dhahabu kwa kupitia Dhulqarnain. Dhulqarnain Qur'an inaelezea katika sura ya 18, atuni dhubar alhadid, akiwa akiwaambia watu wake nileteni vipande vya chuma, na akawa akiwekea dhahabu, akawa akijenga ile the Great Wall, wanaita Great Wall of China, jengo ambalo ni kubwa sana duniani. Maulama wengine wanasema ni hiyo ndio hiyo jengo, wengine wanasema sio hiyo, lakini almuhim akijenga ile ukuta ambao aliusimamisha ambao ni mgumu sana. Bomu ilipigwa ya atomic bomb iliyopigwa Nagasaki ile, wanasema ilipigwa pale ile ukuta hata ikuterereka. Haya, huu kama angekuwa mtume alikuwa hajui kusoma na kuandika, nani amemfundisha haya mafundisho yote? Hii inathibitisha huyu ni mbora wa mitume. Watu wanasema hapana, amekuwa akifundishwa na Mayahudi na Manaswara. Alikuwa akifundishwa na Mayahudi na Manaswara. Swala la msingi hapa, kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua elimu kutoka na Mayahudi na Manaswara, ina maana Qur'an ingetakiwa direct 100% copy and paste from Torah and Injil. Lakini Qur'an is not copy and paste. Qur'an imezungumza masala ya mirathi ambapo hayapo katika Taurat na Injili. Qur'an imekosoa masuala ya Trinity, utatu, ambao Biblia inasupport utatu. Qur'an imekuja kuzungumza haki za wanawake kwa detail. Bible haijazungumza haki za wanawake. Mfano katika Bible inasema mwanamke akiwa na hedhi, mahali alipokaa imenajisika mpaka jioni. Hii ni kwa sheria za zama hizo. Mtume alipokuja kwamba ni rehma kwa umma wake, akasema hiyo sheria hiyo sasa kwetu hakuna. Huyu mwanamke atajisafisha na atakuwa yuko tahir. Ile heda yake kiisha, hedhi yake kiisha, anajisafisha, yeye anakuwa ni msafi na ile sehemu alokaa ni msafi. Kwenye Biblia amekatazwa hata kulala nyumba moja na mume wake, anatengwa. Uislamu unasema hapana, kulala anaweza kalala, ana tabu, kumuingilia tu ndo msimuingilie. Madaktari leo wanatuambia kuna matatizo makubwa sana ukimuingilia mke wako wakati yuko katika hedhi, magonjwa mengi unapata katika menstruation period. Haya, ni mtume gani ataweza kuongea haya mambo? Haya mambo sio ya level ndogo, kwa sababu tunasema mtu yoyote anaathiriwa na elimu alokuwa naye, society alokaa mtu, ile community alokuwa nayo, ndio elimu yake itakuwa hapo. Mtume Muhammad angetakiwa sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatakiwa aongee mambo yanaendana na watu wake na mazingira yake na muda na wakati aliokuwepo, na si zaidi ya wake. Hii surati ya 18 niliyowaambia, Suratul Kahf, Waarabu ilikuwa hawajui historia ya nani Dhulqarnain, ilikuwa hawajui Yaajuj wa Maajuj, mpaka wakashangaa wakasema huyu anasaidiwa na Waarabu wale wa zamani. Kuna wale watu wa sihiri wanafanya uchawi ndio wanamletea elimu ya watu wa zamani. Sasa Waarabu walipoangalia ile historia wakasema Muhammad tunamjua, Muhammad tunamjua, amezaliwa hapa hapa, tumemuona akikua, babake amefariki, mamake amefariki, amechukuliwa na babu yake amefariki, mke wake amefariki. Hii historia anaizungumza si jambo la mfukoni kwake. Ndio maana wakamzulia wakasema Mtume Muhammad alikuwa ni mchawi, ni mrogwaji, ni muongo na amepagawa. Na tutakuja kuzijibu hizi hoja moja baada ya moja. Na naona muda wetu umeishia hapa, na tunashukuru Waislamu kwa kutusikiliza na husnu mutabaa kwa kutufuata kwenu, na msikose tena, tutakutana katika kipindi kijacho inshallah, ambapo tutaendelea na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujibu baadhi ya madai ambayo yametungwa dhidi yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وصف النبي المصطفى بحر.
السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي في ذات الكاليدي.
وصف النبي المصطفى.